Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia na kuendelea kutusapoti siku zote. Leo imekuwa ni siku kubwa ya kipekee, tumekutana na mjomba Mrisho Mpoto. As you know, amekuwa ni balozi wa maji. Mjomba, heshima yako.
Mjomba, asante sana, nashukuru na nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuzungumza.
Sawa, kabla tujafika mbali zaidi, nataka waeleze Watanzania kuhusiana na siku ya leo.
Siku ya leo ni kwamba tulikuwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza kuchonga njia, lakini pia nilikuwa namshukuru Waziri wa Maji Juma Aweso na Wizara ya Maji kwa kuniteua kuwa balozi wa maji kwa sababu imetoa fursa, lakini pili ni kuwashukuru wadau ambao wameamua kumuunga mkono Waziri wa Maji kwa kuhakikisha kwamba wananipatia ubalozi na kunipatia nafasi ya kipindi airtime kuelezea mipango ya maendeleo ya maji katika nchi na mipango ya maendeleo inayofanywa na Mheshimiwa Rais kwa kununua kipindi Channel 10 na kunipa mimi nizungumzie miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hapa nilikuwa na saini mkataba wa miaka 3 kuwa balozi wa Jatu PLC, kampuni ya kilimo inayoshughulika na masuala zima ya kilimo na ufugaji. Ndio shughuli kwa ya leo.
Mrisho Mpoto, ulishawahi kufikiria labda kuna siku itatokea utakuwa balozi wa maji?
Balozi wa maji, kuwa balozi wa maji kwenye nafasi kubwa hii sikufikiria. Kwa sababu mimi nimefanya kampeni kubwa ile ya nyumba ni choo, lakini pia inahusisha maji, lakini sikupewa nafasi kubwa yenye heshima na ubalozi kutambuliwa mchango wangu. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa pekee ya kupewa dhamana ya kutangaza shughuli za maji, maendeleo ya maji katika nchi yetu. Kusema kweli sikuwahi kufikiria kabisa. Ni jambo ambalo limekuja kama surprise kwangu, lakini nimelipokea kwa heshima kubwa.
Sawa. Mwananchi wa kawaida akisikia balozi wa maji anaweza asijue balozi wa maji kazi yake kubwa itakuwa ni ipi, mfafanulie.
Serikali imetenga fedha nyingi sana kwa ajili ya maji. Kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ambavyo inasema kufikia mwaka 2025 asilimia 95 ya miji yote iwe na maji, asilimia 85 vijiji vyote viwe na maji. Na miradi huko inaendelea, lakini nani anaisimulia? Nani anawaeleza Watanzania fedha nyingi zilizotengwa kwenye upande wa maji? Leo hii tunazungumzia bilioni 10, bilioni 139 kutoka kwenye fedha za uziko zote Mheshimiwa Rais ameingiza kwenye maji. Kuna miradi inaendelea huko. Miradi ya billions of money, Simanjiro mradi wa bilioni 40 unaendelea. Arusha mradi wa bilioni 520 unaendelea. Mradi wa Igunga Nzega Tabora mradi wa bilioni 617 unaendelea. Mradi wa Magu wa bilioni 13 unaendelea. Mradi wa Misungu wa bilioni 12 unaendelea. Nani anajua? Kwa hiyo sio ile jambo mheshimiwa afanye aseme yeye ameshatoa fedha na ameelekeza, na wizara ina mambo mengi. Kwa hiyo wizara lazima iwe na msemaji. Mtu ambaye atafanua na kuelezea hii miradi, ambaye ni mimi sasa nitakuwa nafanya hii kazi. Kwa hiyo kila muda nitakuwa nawaambia mradi fulani umekamilika, gharama yake kiasi fulani. Hata watu wakihujumu nitasema watu fulani wanahujumu mradi fulani. Awe mkandarasi, awe engineer, awe mwananchi. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya maendeleo ya maji katika nchi na miradi mingine yote ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, mimi ndo nitakuwa msemaji wake.
Sawa, nimekusikia pale umesema kuna baadhi ya wasanii na watu wengine wanasema Mrisho Mpoto aimbi anaongeongea lakini anapata madili mengi na anakuwa balozi wa vitu mbalimbali. Kwa namna yote unaumia watu wakisema auimbi unaongeongea?
Siwezi kuumia, mimi ni musician, mimi ni professional. Mimi ni musician professional, mimi nimesoma muziki, mimi nimefanya muziki ndani na nje. Kwa hiyo siwezi kuumia kwa kitu ambacho watu wanaongea tu kwa kujifurahisha. Na kinachoniumiza mimi kuona kwamba kwa nini baada ya kuungana, kwa sababu na mjomba amekuwa balozi, hebu tukamuunge mkono, kile kidogo anachopata tugawane naye, tuzunguke, tumsaidie kufanya kazi, unaanza kuleta majungu. Hicho tu ndio kinanikera, lakini mimi naamini kwenye riski bwana kuna maneno mengi hayaachi kusemwa. Kwa hiyo nimeyapokea kama maneno, lakini na mimi nimetoa dukuduku langu kuambia kwamba maneno yao nimeyasikia.
Sawa mjomba, kuna baadhi ya watu ambao wasanii wenzako ambao mmekuwa mkishirikiana kufanya kazi tofauti tofauti. Tuko tayari kubagua baadhi ya wasanii ambao tunaona ni wanaharakati walete katika mradi huu,
Wanaharakati maana yake nini? Sijaelewa.
watu ambao wanapigania nchi, wako tayari kujitolea kwenye mambo tofauti tofauti.
Hili jambo ni la wote. Hili jambo sio la mjomba peke yake. Mjomba ni kama njia tu. Mjomba ni kama mtu mmoja ameonekana, lakini mjomba pia anakaribisha watu wengine wote. Hili jambo la wote, sio la jambo la Mrisho Mpoto. Ni jambo la kila. Lengo letu ni kutaka kuwaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Ndio lengo, tusimulie.
Yale maendeleo yake sio yeye ndo anaanza kujisimulia mwenyewe wakati sisi tupo. Wasanii kazi yetu itakuwa nini? Anakaa kwenye majukwaa pale anaanza kusema nimetoa, nimetoa, nimetoa. Hapana, sisi ndio tukiwa tuseme kwa niaba yake.
Sawa, tuongee na baadhi ya wasanii ambao wanaona kama Mrisho Mpoto, sawa, anabebwa, anapendelewa.
Sasa mimi nabebwaje? Kazi sifanye?
Unafanya.
Sizungumzii maendeleo ya nchi yangu, sifanyi kazi nzuri, nabebwaje sasa hapo? Mimi au siwezi kuwazungumzia kwa sababu mimi sibebwi. Mimi ni kweli nafanya na inaonekana. Sasa Mheshimiwa Rais anibebe mimi kwa sababu gani? Au waziri wa maji Juma Aweso mimi ananibeba kwa sababu gani? Juma Aweso ameniteua kwa sababu ameona na deserve kufanya hii kazi na anajua nitakwenda kumsaidia. Kwa hiyo
Sawa, Mrisho Mpoto, kumekuwa kuna wasanii wengi sana. Kuna kina Diamond, kuna kina Harmonize, lakini kwa hizi balozi za kiserikali anaonekana Mrisho Mpoto pekee kwa asilimia kubwa ndiye ambaye anapewa balozi za kiserikali. Kuna nini katikati?
ni wadau wanaona mchango wangu na ufanye.
Una lipi la kuambia Watanzania?
Nishasema nilokuwa nalo ndio hilo nimesema. Namshukuru Rais, nashukuru Wizara ya Maji, nashukuru waandishi wa habari kwa kunipromote. Leo nimeonekana, nimesimama hapa, nimechukua mkataba wa miaka 3. Ndio kubwa. Lakini shukurani za kipekee ni washukuru nyinyi waandishi wa habari. Mimi ndo msanii pekee ambaye napigwa vita, naambiwa siimbi lakini napewa mashavu. Naambiwa naongea ongea, wasanii wananikataa kabisa. Wanasema yule jamaa linaongea ongea tu linapewa dili. Lakini na nyinyi hamkuchoka, kila jambo linalolifanya mnajaribu kulifafanua. Hata ufafanuzi mliotoa wa kwamba mimi siimbi naongea, nimeona baadhi ya media zimefafanua vizuri sana kazi ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, nyinyi bila kunishainisha nisingeonekana. Kwa hiyo nasema asante kwenu. Lakini jambo ambalo nataka niwahakikishie Watanzania ni kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo imeamua kupeleka maendeleo na kuhakikisha Tanzania inafika kwenye uchumi wa juu. Sio wakati tena. Mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anafanya, lakini hayasimuliwi, watu hawaelezwi. Nataka niwaambie Wizara ya Maji peke yake katika fedha za Uviko ndio wizara ambayo imepewa fedha nyingi kuliko wizara zote. 10% ya fedha za Uviko, bilioni 139 na milioni 800 imepelekwa kwenye sekta ya maji. Watu wanajua. Kwa hiyo unaweza ukaona passion ya maji ni passion ya Mheshimiwa Rais. Kumtua ndoo kichwani mama ndio ndoto yake. Lakini waandishi wa habari lazima mjue Mheshimiwa Rais ndio mwenye maono ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuhakikisha yanafika Dodoma. Watu wanajua. Miradi mikubwa kama mradi wa bilioni 40 wa Simanjiro umekamilika kwa 90%, watu wanajua. Mradi wa Nzega Igunga Tabora wenye thamani ya bilioni 617 umekamilika kwa 100%. Lamadi wenye thamani ya bilioni 13 umekamilika kwa 100%. Misungwi mradi wenye thamani ya bilioni 12 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha mjini mkubwa wenye thamani ya bilioni 520 umekamilika kwa 100%. Ndugu zangu, tunazungumza mradi wa Sumbawanga wenye thamani ya bilioni 35 uko kwenye 85%. Hizi taarifa hazizungumzwi. Kwa hiyo mimi kupitia kipindi ambacho Jatu ameninunulia, kupitia platform zangu na kupitia social media, waandishi wa habari, kila jambo jema analofanya Mheshimiwa Rais, sisi tumetenga muda maalum usiopungua dakika 10 kueleza Watanzania maendeleo yanayofanywa. Kwa hiyo mimi narudia tena kusema asante Mheshimiwa Rais, asante waziri wangu wa maji, lakini pia mimi ni balozi ambaye nina uwezo wa kufafanua vitu vingi. Nakaribisha wadau wengine wengi, tufanye press kama hizi nyingi, tukutane tunasaini mikataba. Huu ni mmoja tu. Lakini naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau. Napokea, sio kama naelewa, napokea wadau wengine ambao wataunga mkono kuhakikisha mjomba anazunguka nchi nzima kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Na nitaanza suni kufanya kazi hii, na mtajua kila mradi na gharama zake mpaka kiwango cha simenti kilichotumika nitafafanua. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, nasema asante. Nimkaribishe meneja mkuu tuanze kupokea maswali kama kuna swali lolote. Asante sana.
Wewe.